Naam, karibu kwa taarifa kamili. Hatutopumua hadi Kenya iondolewe kwenye mkataba wa Roma. Mtazamaji, haya si yangu bali ndiyo msimamo wa hivi karibuni kutoka kwa wabunge ambao hivi sasa wanajitayarisha kujadili mswada wa kuiondoa Kenya kutoka kwenye mkataba wa Roma utakaowasilishwa bungeni juma lijalo na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale.
Aliyekuwa mpatanishi mkuu Kofi Annan pia hajasazwa katika mjadala huu, ambapo wabunge wameshutumu onyo lake kuwa ni hatari kwa Kenya kuchukua hatua kama hiyo. Je, kweli kuna hatari?
I could challenge you to tell me in what place on earth a serving president has been brought before any court of justice.
Ni matamshi yanayoweza kutafsiriwa kwa njia mbili tofauti. Aidha, rais huenda akabisha hodi ICC tarehe itakapowadia au akakosa kabisa. Uzito wa swala hili ndio umeonekana kutikisa nyoyo za baadhi, wakiwemo wabunge na hata wachambuzi wanaosema iwapo rais atatimiza ombi la ICC itakuwa fedheha kubwa kwa taifa.
The victims are getting justice from the court. They have lawyers that are speaking for the victims in the court.
The best and only option in this particular instance is not to show up.
Uamuzi atautoa mwenyewe, lakini kwenye mizani si siri kuwa uamuzi atakaoutoa utakuwa na athari zake. Ndio ni mara ya kwanza kwa rais aliye mamlakani kutakiwa kufika mbele ya ICC, lakini tayari naibu wake ameanza kuhudhuria vikao hivyo.
If he refuses to go and this withdrawal happens, but Ruto is still at The Hague, because that's where he is right now, the chances of locking him up there are very high.
La pili, wamedai wengi yakiwemo mataifa ya kigeni kwamba Kenya itawekewa vikwazo vinavyoweza kukwamisha uchumi wa taifa. Lakini je, kuna lipi la kupoteza iwapo Uhuru Kenyatta atasusia vikao?
What the US is giving us is what one basketball player earns in one season by way of aid. So how much would that be? In terms of its percentage to our budgets, is very minimal. So the repercussions, in my view, are not as grave as some people would want to portray them.
Ni mjadala unaowaka moto wakati ambapo bunge la taifa limejifunga kibwebwe tayari kuanza mjadala wa kutaka kuiondoa Kenya kutoka kwenye mkataba wa Roma. Juma lijalo, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale atawasilisha mswada bungeni kujadiliwa.
The Kenyan Parliament has resolved to withdraw, and it will see the legislative process through to the end.
Usisahau pia kile kikao maalum kitakachoandaliwa nchini Uhabeshi siku ya Jumamosi kujadili uhusiano kati ya mataifa ya bara Afrika na ICC, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia mataifa ya Afrika yameletwa na kuzungumza kwa sauti moja kuhusiana na swala linalowagusa.
Instead of using gunboat diplomacy, which is holding a gun against the head of Bensouda and telling her we are getting out of this thing, they will use lollipop diplomacy. That is a diplomatic technique where they give her a lollipop that is sweet on the outside, but as she sucks it, it gets bitter.
Fauka ya hayo, wanaharakati wawili tayari wamewasilisha kesi mahakamani kutaka rais kutohudhuria vikao vya ICC kwa kigezo kuwa huo ni kuhujumu uhuru na demokrasia ya taifa.